Miradi yoyote ile huwa na malengo katika kukamilika kwake, na mradi wa uimarishaji wa sekta nishati na upatikanaji wa huduma ya umeme Zanzibar ZESTA, lengo lake kuu ni kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya nguvu za juu, ambapo miundombinu yake itajengwa katika maeneo mbalimbali ya Unguja. Moja ya faida ambayo inaelezwa kupatikana kupitia mradi huu ni kuwa utanufaisha visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Je, ni kwa njia zipi Pemba nayo itafaidika kupitia mradi huu?
Kutakuwa na kipengele cha kuunganishia wateja. Tunajua kwamba kuna wateja wengi bado, kuna wananchi wengi bado hawajaunganishiwa huduma ya umeme, na tunajua kwamba lengo la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba kila mtu anapata huduma ya umeme. Kwa hivyo mradi huu umeweka jumla ya wananchi 378,000 wapate huduma hii ya umeme katika visiwa vyote hivi vya Unguja na Pemba. Kwa hivyo kuna watu wateja 378,000 wataunganishiwa wakati wa utekelezaji wa mradi huu wa mradi wa ZESTA au Zanzibar Energy Sector Transformation and Access.
Katika kuwaungia wateja watakaonufaika na mradi, ni njia zipi ambazo zitatumika kuwaungia wateja hao kupitia mradi wa ZESTA?
Wateja 378,000, hii itakuwa si bure, isipokuwa kuna malipo yatafanyika, lakini bado mazungumzo yanaendelea baina ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na Benki ya Dunia kujua hawa watu watahitajika kulipa kiasi gani, kwa sababu baadaye tunataka tena tusirudi huku kwenye 400,000. Kwa hivyo haya mazungumzo bado yanaendelea, na wakati itapofika, kwa hivyo hapo wananchi tutaeleza kwamba wanatakiwa walipe kiasi gani ili wapate kuungiwa huduma umeme na kufikia hao wananchi au kufikia wateja 378,000. Na hii itakuwa kwenye visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Utaona zile kazi nyingi zimefanyika katika kisiwa cha Unguja, lakini hii kazi ya uunganishaji wa umeme itafanyika katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Kwa hivyo mara tu baada ya mazungumzo, wananchi wataelekezwa rasmi kiasi gani watalipa kwenye uungaji wa huduma ya umeme.
Je, watendaji wa ZECO wameandaliwaje katika kupokea mabadiliko haya mapya ya kiteknolojia?
Lazima kuwe kuna kipengele cha kujengea uwezo, na hichi ni kitu muhimu sana, kwa sababu kama sasa hivi kuna kuja mfumo wa umeme wa jua, lakini vile vile kuna kuja mfumo wa kuhifadhia umeme ambao tunaita Battery Energy Storage System. Kwa hivyo lazima watu wetu au maengineer wetu, ma technicians waweze kufundishwa na waweze kuifanyia kazi inavyotakiwa. Sije kuwa inatokea matatizo, lazima yule mtu wa kufanya marekebisho atoke nchi nyingine. Kwa hivyo kipengele hichi kitawezesha mafundi wetu kufanya kazi na kujifunza na kufanya kazi kwa uelewa kabisa.
Baadhi ya wananchi wamekuwa na wasiwasi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kwani baadhi ya wakati huacha vidonda ambavyo matibabu yake huchukua muda mrefu kupozwa, kama wasiwasi huo unavyoelezwa.
Wakati wa utekelezaji, wananchi na sisi tunao vijana mbalimbali hapa ambao wanahitaji ajira. Basi tunaiomba shirika la umeme ZECO na kampuni ambayo imepewa hii kazi, ni vigumu sana mtu ukamtoe katika nje ya eneo lile au pengine nje ya wilaya ile. Wale wa eneo lile wapo na wale wa wilaya ile wapo, wanatizama. Hii inakuwa utekelezaji wa kazi hizi zinatupa changamoto sana, hasa kwa huku Zanzibar, mahali ambako tunajuana sote. Lakini jambo jingine sasa, katika hili maoni yangu, maana yake wakati wa utekelezaji viongozi tushirikishwe, halafu tuambiwe kunatakiwa vijana wa aina gani, kwa nguvu gani, wanawake wangapi na wanaume wangapi, ili na sisi tuweze kutumia fursa na haki zilizo sahihi.
Kweli mimi nashangaa sana, ndani ya nchi yetu hii tuna vijana wengi sana, vijana wengi sana. Yanapokuja makampuni au hizi sakosi hizi wanakosa kwa nini? Na sisi tu ndani ya nchi yetu. Mfano hapa mradi washauzungumza, tutajiri watu na kila mtu atapata haki, bahatika kupata ile haki. Lakini watu wanatoka Mrima, wanatoka Kenya, wanatuchukua zile nafasi zetu za kujibabaisha sisi hapa. Sasa kwa nini tunafanya hivyo?
Ndugu yangu amezungumza sana kwamba Watu watakaoguswa na mradi watafanyiwa compensation mapema kabla ya kuanzishwa au kuanza kwa kazi. Uzoefu wetu huko tunakotokea, maneno kama haya tunakuwa tunaelekezwa, lakini kwenye utekelezaji inakuwa sio sahihi. Sasa niliombe shirika la umeme ZECO, mimi nimeridhishwa na maelezo ya ndugu yangu pale aliyotoa mada kwamba kabla ya utekelezaji wa mradi basi watakaoguswa na mradi watalipwa compensation au fidia. Nikizungumza compensation maana ya Kiingereza lakini Kiswahili inakuwa fidia. Kuna mnazi wako utalipwa fidia kabla umeme haujawekwa. Sasa hili ni suala la msingi sana. Sasa ili wananchi wasiwe na hofu na waipokee miradi hii vizuri kama tulivyopokea huu wa umeme leo, basi ni vema lile jambo lililozungumzwa la kuwapatia fidia mapema lifanyike haraka.
Kwa haya matokeo ya malipo haya, kuna neno pale nilisikia kwamba watakuja watu tunasema watasmini katika eneo husika lile, baadaye itaenda sehemu husika kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio watakao toa fidia. Lakini kwa naomba baada ya kujua engeli yenu ndio hii, basi miti kwanza isitolewe, mtasmini, halafu yule mhusika mumueleze kwamba kiasi fulani, sio mnasema kiasi fulani hii miti ishaondolewa, Yesu atafanya nini hapa? Atakuwa hana cha kufanya, maana yake anataka ndo anataka, hataki ndo anataka, kwa sababu miti ishaondolewa eti. Sasa nilikuwa naomba kabla ya kulipwa, kabla ya kukatwa hii miti, basi kwanza alipwe au aonyeshwe kile ambacho atalipwa. Sasa ikiwa naona hajaridhika, tutafuatilia sasa.
Kuwe na siri. Tumekuwa tukichunguza, kuna kuwa hakuna siri kati ya kampuni au serikali na mdau anayefidiwa. Tujalie mie diwani na miembe yangu miwili na mnazi mmoja, nitalipwa shilingi 150,000. Lakini bwana Haji naye vile vile ana michungwa 20 na mibazi 10, atalipwa milioni 3. Mimi nitakapoonyeshwa hesabu yangu na hesabu ya Haji pia nitaonyeshwa. Si jambo sahihi hata kidogo. Na hili nalo vile vile linatupiganisha vichwa. Kwa nini Haji kapata pesa nyingi, mimi nipata pesa kidogo? Sasa katika hili pia tuiombe kampuni itakayopewa kazi hiyo na shirika la umeme ZECO, kuwe kuna siri basi kati ya mdau na mlipaji, maana hiyo ni haki yake mtu. Hivi watu wote hawa hapo wakijua mimi Babla nalipwa shilingi 150,000, si mtakuwa mmenitafutia kaburi? Maana hawa ndio wadau wangu, wakijua tu basi atalipwa milioni 1 kesho, ina maana mimi asubuhi nitaamka na watu mlangoni. Lakini ikiwa ni siri yangu tu au siri ya mdau na serikali au na kampuni, inakuwa ni kitu ambacho kizuri na hakitamjengea sifa mbaya yule ambaye analipwa.
Mtu ana waraka wake katika eneo lake, lakini kuna mtu humo humo analima vipando hivi vidogo vidogo. Hapa patakuwaje? Huyu mwenye hii ardhi ambayo ana hati miliki atapata fidia kwa sababu ndo eneo lake limepitwa na mpango huo, lakini na huyu pia analima vipando vyake vidogo vidogo atalipwa au patakuwaje hapa?
Tunaomba mradi huu usipitishwe karibu na vijiji, yani karibu na mitaa, hasa ukizingatia kwetu ardhi tunayo ambayo haina mitaa au rasilimali nyingi ambazo zitapelekea rasilimali zile zikiondoshwa wananchi watapata shida. Tunayo maeneo mazuri ambayo hayajaendelezwa kwa makazi au kwa miti, kwa vilimo vya kudumu. Sasa pendekezo letu la kwanza, tunaomba huu mradi usipitishwe sana katika maeneo ya karibu na vijiji.
Siwezi kusema kwamba wananchi wana wasiwasi, kwa sababu miradi mingi ambayo tunafanya sisi shirika la umeme, nafikiri hicho kitu hatujawa na uzoefu huo kwamba watu kulalamika. Na nitatoa mfano ule mradi ambao umejengwa na wale shirika la changamoto la Marekani, Millennium Challenge Corporation, ambao tunaita MCC, ambao wamejenga ule laini ya pili kutokea Fumba hadi Mtoni. Hajapata malalamiko yoyote na wananchi naona wamekwenda vizuri, isipokuwa kuna mtu tu kuna malalamiko 1 2 3 ambayo ni ya kawaida.
Lakini sio kwamba mtu amenyimwa ile haki yake hakupewa. Na kuna mradi mwingine ambao umefanyika mwaka 2012 vile vile ambao ulifadhiliwa na JICA pamoja na serikali ya Zanzibar, vile vile watu walipwa fidia na hatujapata kuona malalamiko. Kwa hivyo na hii ambayo sasa hivi ni mradi mkubwa zaidi kuliko ile iliyopita. Kwa hivyo tunategemea vile vile kwamba malalamiko hayo hayatokuwepo kwa sababu kuna kampuni ambazo zimeaminiwa ambazo zinafanya tathmini hiyo, na baadaye serikali ya Zanzibar itakaa na itachambua, na wale ambao wataonekana kwamba hawa wanafaa kulipwa basi watalipwa kutokana na ile tathmini ambayo imefanywa. Kwa hivyo naomba kwamba niwatoe hofu wananchi kwamba kila mtu ambaye ataathirika wakati wa utekelezaji wa mradi huu basi atalipwa kutokana na kile ambacho alichokutwa nacho, na baada ya kufanya tathmini ikaonekana hii ndiyo ambayo inahitajika.
Je, kwa upande wa ZECO katika utekelezaji wa mradi huu imejiandaaje katika kufanikisha mradi huu bila kuacha athari mbaya katika jamii?
Mradi huu umepokelewa vizuri sana na wananchi na wanajamii, kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo kwamba mradi huu toka mwaka 2018 umeanza kuombwa, lakini kuanzia mwaka 2020 tayari ulikuwa ushaonyesha kwamba unakubaliwa. Kwa hivyo zoezi la kuanza kwenda kunajihisha wananchi zimeanza toka mwaka 2020. Kwa hivyo wananchi tayari wanaoelewa wa mradi huu toka mwaka 2020, na tushakwenda kwa masheha, tushakwenda kwa wilaya, na kusema ukweli wanapongeza sana namna gani tulivyoanza kutoa elimu, na hasa sasa hivi kinachoendelea, kwa sababu sasa hivi tunachofanya sasa hivi kwamba kuna ile timu ya kuchukua malalamiko katika hao wanafanya tathmini, vile vile kuna tunaita ile grievance mechanism, resilience mechanism, ambayo kuna watu maalumu na namba yetu maalumu ya kuchukua malalamiko. Kama mtu yoyote yule anaona kwamba ana tatizo, hajatendewa wema au hajatendewa vile ambavyo inavyotakiwa, basi kuna namba ya simu ambayo anatakiwa apige na mtu mhusika anachukua na kutizama namna gani ya kutatua ile tatizo lake. Kwa hivyo niwatoe hofu wananchi kwamba tunategemea kwamba wao watatupa ushirikiano mzuri na hakutotokea kikwazo chochote kile ambacho kitasababisha mradi huu kukwama. Lengo kwamba mradi huu umewekwa miaka 6, lakini sisi tunataka tufanye tupunguze hiyo miaka iliyokuwepo kwa sababu tunahitaji huduma ya umeme. Kwa hivyo sisi tufanye chini ya hapo ili kwamba mradi ufanikiwe na tupate kufanya mambo yetu mengine.
Waswahili wanasema ukitaka kuijua shilingi iangalie pande zote ili kujiridhisha nayo. Katika mradi huu, mbali na wale wachache wenye wasiwasi katika utekelezwaji wa miradi mingine, wengi wao hawakuacha kupongeza hatua za awali za mradi huu na ushirikishwaji wa hali ya juu unaofanywa katika mradi.
Mimi nashukuru kwamba mradi huu umeanza kushirikisha ngazi za juu, ukaja ngazi za mkoa, ngazi za wilaya, ngazi za masheha, na sasa uko kwenye ngazi ya chini ya wadau, yaani kwa wananchi. Kwa hivyo hilo nalo pia nalishukuru sana kwa kuwashirikisha mpaka wananchi wenyewe kwenye mikutano ya hadhara.
Mimi kwa upande wangu sina pingamizi na mradi huu, na kwa nia safi kabisa na usubiri kwa hamu mradi huu, kwa sababu sio umeme huu wa LV, huu ni wa HT. HT maana yake ni mradi ambao kwa sheria tunazotoka nazo mita 15 maana yake umeme mkubwa usiukaribie. Sasa niliomba shirika la umeme ZECO liendelee kuhamasisha wananchi wa wilaya Kaskazini A, wafahamu wananchi lengo kuu na madhumuni, lakini pia na ile tija inayokusudiwa iweze kupatikana.
Ukiwa na maoni na ushauri, tuandikie na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwa kutumia jina la ZECOZanzibar. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki, Shirika la Umeme Zanzibar, tukutane tena wiki ijayo.